Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update zaidi kuhusiana na sakata ambalo limetokea, moja kati ya matukio ambayo yameshangaza na yamesikitisha, yamewapa simanzi watu wengi sana kutokana na kitu ambacho kimetokea kuhusu swala zima la Masanja mkandamizaji ambaye mkewe ameingia katika shutuma nzito kwamba alikuwa kuna mahusiano au kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yake yeye pamoja na muumini ambaye ni katibu wa kanisa la Feel Free Church ambalo linaongozwa na mchungaji ambaye ni Masanja mwenyewe. Yani Masanja ana kanisa lake linaitwa Feel Free Church, ambapo katika kanisa hilo kuna moja kati ya watumishi watu wa karibu kabisa na Masanja wakiwa katika uongozi wakisaidia na vitu vingi, alikuwa na mahusiano low key bwana na mke wa Masanja bibie Monica, kitu ambacho kimesababisha mtumishi huyo kuamua kujitoa uhai kutokana na kupishana Kiswahili pamoja na mke huyo wa Masanja. So ni issue ambayo kiukweli imetake over the internet na sasa hivi imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimezungumzwa zaidi huku mitandaoni, na kumekuwa na mambo mengi sana mapya yamekuwa yakijitokeza, na moja kati ya vitu ambavyo ningependa kukufahamisha ni kwamba kijana au huyo jamaa ambaye alikuwa amehusishwa katika hizi habari, ambaye inasemekana kwamba alikuwa na mahusiano au alikuwa kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na mke wa Masanja, ni kwamba amezikwa. Kijana huyo bwana tayari ameshazikwa, ambaye anafahamika kwa jina la Joas, ambaye aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja, ambaye alikuwa na mahusiano au inasemekana kwamba alikuwa na mahusiano na mke wa Masanja na akaamua kujiua kwa kujinyonga, tayari ameshazikwa. Na hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana siku hii ya leo, ambapo mazishi ya Joas yamefanyika bila kuhudhuriwa na viongozi wake wa kidini, kwa maana baba mchungaji na mama mchungaji, lakini pia bila kupostiwa katika kurasa za mitandao za kanisa lake. Yani kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vinahuzunisha kiukweli, ukizingatia kwamba huyu jamaa yeye alikuwa ni muumini wa kanisa, lakini kutokana na vitu ambavyo vya aibu ambavyo vimetokea kutokana na kwamba yeye baada ya kujinyonga aliacha ujumbe kwamba sababu ya yeye kujinyonga ni kutokana na kwamba kugombana au kuto kuonyeshwa upendo na mke wa mchungaji wake ambaye ni Monica, yani mke wa Masanja ambaye ni bibie Monica. Huyo ni mke wa Masanja. Kwa hiyo huyu jamaa yeye amejinyonga kutokana na kwamba upendo hajaonyeshwa upendo kama ilivyokuwa hapo zamani na Monica ambaye ni mke wa Masanja, ambaye ni mke wa mchungaji wao, yani ni mke wa mchungaji wake. So kutokana na hiyo na ujumbe huu ambao ameuacha umesababisha hata uongozi wa kanisa ikiwemo Masanja mwenyewe pamoja na mkewe kutohudhuria mazishi yake mara tu baada ya kujinyonga, lakini pia vile vile hata posti za katika mitandao ya kijamii ya kanisa lao ni kwamba posti katika mitandao ya kijamii ya kanisa pia huyu jamaa hajapostiwa kwa lolote. So ni moja ya vitu ambavyo kiukweli vimesambaa sana. Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana Joas aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja ambaye alijiua kwa kujinyonga amezikwa. Aidha, msiba huu umewashangaza watu wengi kutokana na tukio hilo la aliyekuwa kiongozi wa kanisa la Free Church kuzikwa bila kuhudhuriwa na viongozi wa juu wa kanisa hilo, yani mchungaji na mama mchungaji, lakini pia bila kutangazwa katika ukurasa wa mitandao wa kanisa na viongozi wa kanisa hilo. Joas aliyekuwa katibu wa kanisa tayari ameshazikwa mara tu baada ya kifo chake ambacho kilitokana na kujinyonga. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa huko kanisani, so huko katika mazishi. Lakini watu wamekuja kuweka pia maoni yao kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa, ngoja nikusomea baadhi ya comment za watu. Kuna mtu amesema kwamba katibu da, afu amesikitika. Kuna mtu anaitwa Regina Kipesha amesema kwamba Masanja yeye mwenyewe anasemaje kuhusiana na hili. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, hii ni ngumu kumeza. Of course kama ulikuwa hujajua kwamba Masanja amereact au amezungumza kitu kuhusiana na hili swala, nitakupa habari, kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, maana humu humu katika video hii nitakuelezea kitu ambacho Masanja amekisema, ambapo kiukweli ni mambo ni mengi na ni majonzi tele. Okay, huyu hapa anaitwa Edina Zaveri anasema kwamba bwana, lisemwalo Ipo bwana, marehemu sio kichaa, angeanza tu ili amchafue Monica, lazima kuna siri kubwa ipo nyuma ya pazia kwa Monica. Biseti Stefan anasema kwamba bwana Asa anakuwa na mke mzuri, anategemea nini? Eti naona sadaka yangu kwa Masanja anunue, natoa sadaka yangu kwa Masanja anunue gari na majumba, mtu comedian huyo. Mshomba ne anasema kwamba bwana msaliti wa nini huyo, azikwe na hao nduguze. Quality Boy anasema bwana mke wa mama mchungaji yuko vizuri. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu hapa anaitwa Batenabo anasema kwamba bwana, ingekuwa wewe ungeweza kwenda katika msiba kama mambo kama hayo yangekukuta. Huyu hapa anaitwa Baby Lona Tatu anasema kwamba bwana, familia inatosha na majirani, hakuna haja ya uongozi wa kanisa kuwepo. Kandisa Erasto anasema kwamba bwana, tumeanza kupata taswira kuwa kuna ukweli ndani yake. Okay, huyu mtu amesema kwamba iwapo kama Masanja na mkewe hawajahudhuria mazishi, ina maana kwamba kitu ambacho marehemu aliacha ujumbe kwamba alikuwa na mahusiano na mke wa Masanja, kuna uwezekano kukawa na ukweli. Okay, kuna mtu mwingine amesema kafara. Kuna mtu anaitwa Frank Malekela anasema kwamba bwana, kwetu ukijinyonga hauna maombi, hii imekaaje hii kwa wenzetu? Kuna mtu mwingine amesema bwana, hii dunia ni ngumu sana, lakini rest in peace kwake marehemu. Okay, kuna comment hapa tena, kuna jamaa mwingine naye pia hapa amekuja kuweka maoni yake, amesema kwamba bwana, kiukweli hapana ndugu, sio wa kanisa lako, kanisa ni la Mungu. Rest in peace, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, amen. Amani ameanza nini? Angefuta majina hayo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kiukweli hii itakuwa ni kafara. Kuna mtu hapa amesema due bwana, wacha tu kama masiala hivi, ila ndo hivyo tumeshamsindikiza. Kumbe ni kweli, ndo maana Masanja pia hajatokea. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba comment ni nyingi kweli kweli, ndugu mtazamaji wa Drama TV. Kuna bidada hapa anaitwa Helen Benda anasema kwamba yani sijui wanakutanaga na nini cha kuwachanganya hivyo hawa watoto, ukiwa nao kwenye mahusiano wananogewa sana. Ukitaka kumwacha anakosa la kufanya, anaamua ajiue. Maina Nick anasema kwamba bwana kuchukua roho yake kachukua mwenyewe, kumbe mapenzi yanauma kweli, nilijua utani tu. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Benedict English anasema kwamba bwana kwa mahitaji. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza huyu jamaa aliyejinyonga kwa jina lake mitandaoni alikuwa anajiita nani? KIQT99 anasema bwana, kiukweli akakutane na aliyemuumba amueleze imekuwaje, kaja kabla ya yeye kutaka. Bwana, mambo hayo. Na mmoja naye alitakaga kujiua, nilikuwa naye. Okay, huyu amekuja kutoa ushuhuda kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vimetokea hapo kwa mke wa Masanja, pia kwake vilishawahi kutokea hapo awali. Lakini hayo ndiyo maoni ya wadau kuhusiana na hii issue ambayo imetokea na kufuatia kwa mazishi. Lakini tukija kwa upande mwingine ni kwamba watu wengi sana wamezungumza ya kwao, lakini ushahidi pia umethibitishwa na moja kati ya viongozi wa jeshi la polisi ambaye huyu hapa ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye naye pia amekuja kuthibitisha hilo kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile kamanda huyu bwana amezungumza mambo mazito kweli kweli kuhusiana na issue ambayo ime happen. Lakini tukija kwa upande wa Masanja mwenyewe, Masanja bwana kiukweli amefunguka ya kwake na yeye ambayo ni mazito. Masanja bwana amefunguka ya kwake na vitu ambavyo amefunguka Masanja ni vitu vizito kweli kweli. Kupitia kurasa wa Instagram kuna posti ambayo imesambaa ambayo inamhusu Masanja mkandamizaji juu ya hii issue ambayo imetokea, ambapo posti hiyo bwana inasomeka maneno ambayo yameandikwa hapo ni kama vile yanaonyesha kabisa kwamba mambo kweli yamefika shingoni. Kwa upande wa Masanja Mambo yamefika shingoni. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku kadhaa zilizopita ni kwamba kulikuwa kuna posti ambazo Masanja mwenyewe aliandika kwamba kweli yuko katika wakati mgumu, lakini hili nalo pia litapita. Cha msingi zaidi ni kwamba yeye bado anampenda sana mke wake. Lakini katika posti ambazo zimejitokeza hivi karibuni, kwanza kabisa kuna posti kadhaa ambazo zimeonekana ambazo watu wamezi highlight kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo kuna posti hapa imeandikwa God first all day every day. Hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimepostiwa mfululizo na Masanja kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo akiwa anamaanisha kwamba Mungu kwanza kila siku. Posti nyingine imeandikwa kwamba ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Ameandika hivyo. Hiyo ni kupitia Twitter account ya Masanja Mkandamizaji, maana sasa hivi ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wanafuatiliwa sana hapa Tanzania kutokana na huo mkasa ambao umetokea juu yake yeye pamoja na mkewe. So katika Twitter account au katika ukurasa wa Twitter ni kwamba posti bwana zimesambaa sana ambazo zinamuhusu Masanja. Kwa hiyo hapa kuna posti ambazo ukicheki tu, ukipita tu fasta fasta katika ukurasa wa Twitter wa Masanja utakutana nazo, ni pamoja na hiyo God first all day every day ambayo ni moja kati ya posti ambazo zimepostiwa hivi karibuni kabisa. Lakini pia vile vile kuna posti nyingine hapa imeandikwa kwamba pray alafu sali, it will be okay. Retweet kama bado sija kufollow na ungependa ni kufollow. Hizo ni moja kati ya tweet ambazo zimepostiwa na Masanja Mkandamizaji. Lakini kuna tweet nyingine hapa imeandikwa kwamba ikumbukwe siku ya Bwana na kuitakasa, pray sali. Kuna mtu hapa, kuna tweet nyingine hapa imeandikwa kwamba huna umuhimu, kwa hivyo jaribu kurelax. Lakini baada ya hapo kuna post nyingine hapa imeandikwa kwamba bwana, kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi zangu za mwisho, mke wangu, hili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba, mtetezi wetu yu hai. Hayo ni maneno ya Masanja kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mchungaji Masanja amewakumbusha watu tu kuwaombea na kuomba kila siku, haswa katika kipindi hiki kigumu wanachopitia. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba ukiachana na hizo habari ambazo na ujumbe ambao nimetoka kukuelezea kuhusiana na kifo cha huyu jamaa, lakini kuna posti hapa ambayo imepewa airtime sana huko mitandaoni, ambapo posti hii bwana inaonyesha kabisa kwamba Masanja ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo posti hii inasomeka hivi: napitia kipindi kigumu sana, naweza kujitoa uhai, tafadhali mniombee. Hiyo posti imeandikwa hivyo kwamba napitia kipindi kigumu sana, naweza kujitoa uhai, tafadhali mniombee. Hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimepewa highlight sana siku hii ya leo huko mitandaoni. Sasa kuna mtu hapa ame screenshot na kuipost afu akaandika kwamba bwana, napitia kipindi kigumu sana, naweza kujitoa uhai, tafadhali mniombee. Hayo ni maneno ya Masanja na comment za wadau zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano hapo kuna mtu hapa anaitwa Robbie Mental Craft amekuja ameandika kwamba bwana, utakuwa wa kwanza kujitoa uhai wewe, kufa tu, huna wa kukuombea. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wewe usije ukafanya hivyo, tafadhali stay strong. Mwakasova amekuja ameandika kwamba bwana, sio kweli, anapitia kipindi kigumu hajijui. Amesema kwamba ni sio kweli, anayepitia kipindi kigumu hajijui. Hiyo ni moja kati ya comment. Lakini pia vile vile mambo yamekuwa ni mengi sana, na hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo kiukweli zimewagusa watu wengi mno. Yaani katika swala zima la kuguswa, watu wengi sana kiukweli wameguswa na hii issue ambayo imemkuta Masanja, na kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna ushauri hapa kutoka kwa Mwijaku. Mwijaku ameandika kwamba pole sana Masanja. Huyu ni moja kati ya watu ambao ni wanandoa hapa, tunaweza kusema hivyo. Tunafahamu kwamba Mwijaku naye pia yuko katika ndoa yake kwa muda mrefu. Mwijaku amekuja ameandika hapa, pole Masanja, nawakumbusha vijana, oweni wanawake wenye ustahimilivu na uvumilivu kama mke wangu.
asiyekuwa na tamaa za kijinga za ngono zembe. Sema na waonya, mie mtu akinichezea kwenye utamu wangu hata kama anajiua, yani nitamfufua na muua tena na kumfilimba ndio azikwe. Hayo ni maneno ya Mwijaku mara tu baada ya kitu ambacho kimemkuta Masanja. Mwijaku ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mtani amepost hiyo, ameandika kwamba huyu naye hakuna jambo linalompita. Bwana yeye pia ameshangazwa na maneno ambayo ameandika Mwijaku. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeposti kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku ameposti kuhusiana na mke wa Masanja pamoja na ndoa yake kwa ujumla pamoja na Masanja mwenyewe. Sasa hii ni pole ama ni kichambo? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine naye pia amekuja ameandika kwamba ila Mwijaku sio mzima. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwa kweli hata mimi ningekufufua. Okay, mambo hayo. Haya bwana, kuna mtu amesema kwamba Mwijaku anadai kwamba iwapo kama yeye ndo mtu angecheza na mkewe, hata kama amejiua angemfufua ili amuue tena. Okay, kuna watu wamekuja wamedondosha mitusi kwa Mwijaku kutokana na kitu ambacho ameposti, lakini kuna watu pia wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Helet Mumu amesema, Highlight Mumu amesema kwamba kiukweli itapatikana tu na ya mkeo tena, huyo ndio ana bakisha wanaume, anabadilisha wanaume kama nguo. Kitude Dickson anasema bwana Mwijaku acha upumbavu, ungejua mke wako huwa watu wanapita usingesema. Baju James anasema kwamba kiukweli amekuzidi umbea na amezidi umbea na yeye. Okay, kuna mtu anaitwa Diaspora Life anasema bwana huyu sio mzima hata kidogo. Pendo Sanja anasema kwamba kiukweli huyu jamaa ni mpumbavu kabisa, mbona watu wanatembea na wake za watu kama kawaida, ni fresh tu. Desmo Dambanye anasema kwamba bwana uzuri makatibu wanapenda sana wanaowasifia sana wake zao, hii haituhusu sisi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Memory Sanga anasema bwana kuna watu busara ilishawatoka siku nyingi, ila wanajifariji tu, hebu kuwa na busara kidogo. Eva Vivian anasema kwamba huyu naye anyamaze, huyo mkewe akute watu wanapiga wanasema kwamba Mwijaku anyamaze, mkewe watu watakuwa wanapiga kama kawa. Zedi Agustino anasema bwana kiukweli takataka mkubwa huyu Mwijaku, najisi ngozi ya marehemu. Mbona mkeo namjua mchepuko wake. Okay. Haya sasa mtu amesema bwana huyu ndo DC tena, huyu anaitwa Ottoman TZ. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwani wewe umeoa au umeolewa? Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana ningekuwa mwanaume ningemtafuta huyo mkeo wako kwanza nimtafune. Bwana mambo hayo. Watu kwa wadada wamekuja juu kuhusiana na hiyo issue. Watu wamekuja juu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kaa kimya wewe Mwijaku, hutaki kuongea chochote, unajuaje kama huyo mkeo pia atembei na watu huko nje ovyo? Okay, kuna mtu hapa anaitwa Fabi 5954 amesema utamu gani hapo kwa mwanamke uliokuwa naye kama boga huyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Atudel Hillary anasema bwana kama alivyo mke wa Masanja walivyopendana kama wewe na mke wako, ila shetani kawapitia kama atakavyokupitia wewe usikizini. John Andrew anasema bwana yani Mwijaku hajawahi kuwa na kitu chochote kizuri kichwani. Official Amina anasema bwana Mwijaku punguza sauti, wanakusikia watu wanawake tunajijua wenyewe, hatushindwi tukiamua letu. Haya kalagabaho. Haya, John Kitingi anasema bwana hao ndo ngoja tuishie hapo kwanza, maana kidogo comment nyingine hapa maadili kidogo yanakuwa yamekaa pembeni, lakini it is what it is. Kutokana na posti ya Mwijaku bwana, watu wamekuja juu, hawajapenda kabisa vitu ambavyo Mwijaku amevizungumza juu ya hii issue, kama nilivyokuelezea kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba pole, pole sana, pole Masanja, alafu ameandika pole Masanja kwa herufi kubwa, alafu akaandika kwamba nawakumbusha vijana oweni wanawake wenye utulivu na uvumilivu kama wangu, asiye na tamaa za kijinga za ngono uzembe, sema na waonya mie mtu akichezea kwenye utamu wangu Hata kama unajiua, yani na nitafufua nimuue tena. Hayo ni maneno ya Mwijaku juu ya sakata ambalo linaendelea kwa upande wa Masanja pamoja na mkewe, na amehusisha kidogo na ndoa yake hapo kama mfano. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Nitakuletea habari pia kuhusiana na ushahidi ambao umepatikana mara tu baada ya kujiua kwa kijana huyu. Jeshi la polisi bwana limeingilia kati na kuzungumzia hili swala kiundani zaidi dhidi ya ushahidi. So tukutane katika video inayofuata.